Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Tulisita jana katika aya ya 126. Tunaendelea leo kwenye aya zinazofuata kuanzia 127. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, nakumbusha ewe mtume katika kitabu hiki, idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, Ibrahim aliponyanyua msingi wa nyumba ya Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu, aliponyanyua Ibrahim alqawaida min albaiti wa Ismailu, Ibrahimu wa Ismailu, Ibrahimu na mwanawe Ismail ndio walionyanyua foundation ya Al-Kaaba. Wamefanya hivyo kwa agizo walilopewa na Mola wao. Kwa hiyo sio kazi ya kwamba wenyewe walipenda, yani walijichagulia, waliamua wenyewe, ni agizo walipewa na wakatekeleza agizo. Wakafanya kazi ya ujenzi, na huku wakawa wanaomba, kumuomba Allah, Rabbana taqabbal minna, Mola wetu tutakabalie kazi hii, wewe ndo umetutuma kazi na tunategemea kwamba uikubali kazi yetu na uidhaminie malipo. Kwa hiyo itakabali. Maana unaweza ukafanya kazi ya Allah lakini ikawa imekosea masharti, ikafanywa nje ya utaratibu, ikafanywa chini ya kiwango, aliyefanyiwa asiridhike na asilipe. Kwa hiyo wamepewa kazi na wakaifanya kazi na wakaomba kazi yao itakabaliwe, ikubaliwe. Rabbana taqabbal minna, Mola wetu itakabali hii kazi tunayokufanyia. Innaka anta samiul alim, hakika wewe Mola wetu ni msikivu wa yanayosemwa, unayasikia yanayosemwa. Alalimu, na unajua dhamiri za wasemaji, yani una elimu ya kila kitu, siri yake na dhahiri yake. Rabbana, ewe Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, na utujalie sisi, yani wawili hao Ibrahim na Ismaili wamemuomba Mola wao, Rabbana waj'alna muslimaini laka, Mola wetu tujalie sisi wawili tuwe ni Waislamu tulionyenyekea kwako. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, na kizazi kitakachotokana na sisi, kizazi chetu ukifanye ni watu waliojisalimisha kwako, na wao wafanye Waislamu. Wa arina manasikana, na utuonyeshe namna ya kutekeleza ibada zako haswa katika eneo hili, utufahamishe tukuabudie vipi, tufanye nini na nini. Watuba alaina, Na sisi tuna mapungufu, tunaweza kukosea, kwa hiyo ukubali toba yetu, utusamehe. Innaka anta tawwabu rahim, hakika wewe Allah ni mwingi wa kupokea toba na ni mwenye rehema kwa viumbe wako. Rabbana, ewe Mola wetu, bado wanaomba, wab'ath fihim rasula, tunakuomba wakaazi wa eneo hili uwatolee mtume. Wab'ath fihim rasula minhum, utoe katika wakaazi wa eneo hili, wakaazi wa mji huu, mtume ambaye ni mtu wao, anatokana na wao wenyewe. Yani asiteuliwe mtu mbali huko mtume akaambiwa eneo lako la kazi ni Maka, kutokana na watu wa hapa hapa uwatolee mtume. Ni dua ya Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail. Rabbana, ewe Mola wetu, wab'ath fihim rasulan minhum, watolee watu wa hapa mtume miongoni mwao, yani katika mtu wao aliyezalikana nao. Yatlu alaihim ayatika, mtume huyo aje awasomee watu wa hapa aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, awasomeshe elimu, wawe na maarifa ya elimu. Walhikma, na awaelimishe namna ya uongozi wa jamii yao. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na tabia mbaya mbaya zisizoridhiwa na dini yako. Kwa hiyo aje kiongozi mtume kutokana na wao wenyewe, atakayekuja kufanya mabadiliko kwa jamaa zake au kwa jamii yake, awasomeshe aya zako, awafundishe taaluma, awafundishe masala ya uongozi na awatakase na tabia chafu na mbaya. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe Allah ni mwenye nguvu na unafanya mambo yote kwa hikma. Tafsiri ya hizi aya ni kwamba wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu, yani wadhkur ya Muhammadu, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki tulichokuteremshia, dhalika al-amru al-gharib, likumbushe hili jambo ambalo ni geni, wengi watu watakuwa hawalielewi, haswa hawa watu wa kitabu wanaliona ni jambo geni kwao, lakini limo katika vitabu vyao. Wadhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, dhalika al-amru al-gharibu, ili jambo geni, wa huwa, na jambo lenyewe, rafu ar-rasulaini al-azimaini, ni kunyanyua hawa mitume wawili watukufu Ibrahim wa Ismail, ambao ni Ibrahim na mwanawe Ismail. Wamenyanyua nini? Qawaid albaiti, foundation ya Alkaaba. Wa qiyamihima biwad'i asasihi, wao wawili hawa ndio waliosimamia kuweka foundation yake. Wa raf'i binaihi, baada ya foundation wakanyanyua na jengo lake, kuta zake kupanda juu. Watu wawili hawa wahuma yakulani, walifanya kazi ya ujenzi huku wanasema bikhudu'in wa ijlali, kwa unyenyekevu wa hali ya juu na kwa kumtukuza Allah aliyewaumba. Wamefanya kazi waliotumwa na wakatamka maneno kwa unyenyekevu kumwomba Allah. Rabbana taqabbal minna, Mola wetu tunafanya kazi kama ulivyotuagiza. Tunaweza kuwa na mapungufu kwa sababu sisi ni viumbe wako, tuna mapungufu mengi. Tutakabalie kazi yako hii. Taqabbal minna, tutakabalie hii kazi tunayokufanyia. Rabbana taqabbal minna amalana, Mola wetu tutakabalie hii kazi yetu. Waj'alhu khalisan liwajhika alkarim, na utujalie tukifanya hii kazi nyoyo zetu ziifanye kwa ikhlasi, kwa kutaka radhi zako, si kwa lengo jingine. Unajua kuna mambo anayafanya mtu halafu huwa yanaharibu amali yake.
Anaweza akafanya amali njema ikaambatana na riaa, kujionyesha, amali yake ikabatilika, hata mwenyewe akawa hajui. Anaweza akafanya mtu amali njema ikaambatana na sumwa, anafanya ili watu wasikie anafanya nini. Kama hilo ndo lengo lake, linaharibu amali yake, na pengine mwenyewe atakuwa hajui. Mtu anaweza akafanya amali njema ikaambatana na tabia ya ujuba, majivuno, akajivuna yeye kuliko mtu mwingine yoyote, akajiona yeye ndo yeye, wengine hawana kitu, na akifanya hivyo kitendo hicho kinaharibu amali yake. Sasa hawa hawakujitakasa, wameonyesha unyenyekevu pamoja na hadhi kubwa walionayo ya utume, lakini wamesema maneno kwetu sisi yanabaki kuwa ni mafunzo. Usijitakase mwenyewe, usijione wewe muhimu au unajua kuliko watu wengine. Na siku zote unapofanya lako, tia na percentage ya kwamba huenda ukawa umekosea. Usijikweze tukasema niko right 100%. Hapana, weka kidogo na angalau asilimia za kusema huenda nimekosea pahala. Usijinyanyue tu moja kwa moja. Kwa hiyo wamefanya kazi ambayo waliagizwa, na huku wakawa wanasema maneno mazuri kabisa ya unyenyekevu na heshima. Mola wetu, tutakabalie kazi yako hii kwa sababu wewe unasikia maneno ya wanayosema, wanaosema maneno yao unayasikia, na pia unajua kwa elimu yako kila kitu cha siri na cha dhahiri. Kwa hiyo wamesema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ai, maana yake wamesema maneno haya wahuma yabniani wayaduwani bihadhihi da'awati alkarima qailaini ya rabbana taqabbal minna. Wamefanya kazi waliotumwa ya kujenga jengo la Alkaaba, huku wanajenga na huku wanaomba kwa Mola wao, wanaomba dua hii tukufu, rabbana taqabbal minna, Mola wetu tutakabalie hii kazi. Yani wanakusudia iqbal minna amalana, ikubali hii kazi yetu tuliyokufanyia. Iqbal minna amalana hadha waj'alhu khalisan liwajhika alkarim, tutakabalie kazi yako hii tuliyokufanyia na ujalie kutoka nyoyoni kwetu tuwe tumeifanya kwa kutaka radhi zako tu, si kwa lengo jingine. Fa innaka anta samiu, kwa sababu hata kama sisi tutakuwa tumejitakasa, wewe unasikia maneno, pengine tumekosea kwenye kusema. Anta samiu lida'watina, anta samiu liduaina, wewe Allah unaisikia dua yetu au unayasikia maombi yetu. Alalimu biniyatina, alafu pia unajua siri yetu ya moyoni, nia yetu tuliyokusudia. Kwa hiyo tunakuomba ututakabalie. Rabbana, ewe Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, na utujalie sisi ni wanyenyekevu wawili kwako, tujalie Waislamu. Tumesema yote haya yameunganishwa hapa kwenye mtiririko wa hadithi ya Banu Israil. Wanafahamishwa kama ingelikuwa kweli kama wanavyodai kuwa Ibrahimu ni mzee wao, basi wangeheshimu ujumbe wa Allah ulioletwa pale kwa mtu ambaye anaenzi mila ya Ibrahim. Ibrahim hivi ndo alivyokuwa, alikuwa ni Muislamu yeye na wanawe. Ibrahimu mwenyewe Muislamu na wanawe ni Waislamu, wajukuu zake ni Waislamu, na waliozaliwa na wajukuu zake wote ni Waislamu. Nyinyi huu Uyahudi mmeupata wapi na haijashushwa kutoka mbinguni dini inayoitwa ya Uyahudi? Na huu Unasara mmeuzua wapi na hakujashushwa kutoka mbinguni dini ya Unasara? Isa Muislamu. Sasa nyinyi huu Unasara mmeupata wapi? Musa Muislamu. Nyinyi Wayahudi huu Uyahudi mmeupata wapi? Halafu mnajinasibisha na watu wema wakati nyie huo wema mshaukataa. Kwa hiyo hawa kama mnajinasibisha nao walikuwa wako hivi.
Na hili jengo la hapa Maka alipozaliwa huyu mtume wa mwisho kalijenga Ibrahimu na mwanawe. Habari za kuja mtume huyu wa Maka ni Ibrahimu kaomba yeye na mwanawe dua hii waletewe watu wa hapa, mtume alizaliwa hapa. Sasa nyinyi mnachokipinga kitu gani? Rabbana waj'alna muslimaini laka. Ibrahim na Ismaili wameomba, Mola wetu tujalie sisi ni Waislamu wawili mbele yako tuwe wanyenyekevu. Ij'alna khadi'aini laka, tujalie sisi tuwe ni wanyenyekevu kwako, tusikilize na kutii amri zako tu, tusimtii mwingine. Munqadina lihukmika, tufanye sisi waja wako tuwe tunatekeleza maamuzi yako, utakalo hukumu sisi tutende, tusifanye tofauti na ridhaa yako. Wa min dhurriyatina, pia tunaomba na katika kizazi chetu, yani watu watakaozalikana na sisi, tunakuomba nao wajalie ummatan muslimatan laka, wawe ni umma wa Kiislamu, wawe ni watu walionyenyekea kwako. Maana Uislamu ni unyenyekevu, ni kujisalimisha kwa yule ambaye uko chini yake na unamtii, unampenda, unamheshimu na kumwogopa. Waj'al min dhurriyatina man yuslimu wajhahu laka, tunakuomba ujalie katika kizazi chetu watoke watu ambao watajisalimisha kwa kutaka radhi yako. Wayakhda'u li'azamatika, katika kizazi chetu utoe watu watakaonyenyekea kwa ajili ya utukufu wako, wakutukuze. Wa arina manasikana, na tunakuomba Mola wetu utuonyeshe manasik, yani taratibu za kukuabudu hapa, tukuabudu vipi, tufanye lipi na lipi, wewe ndo utufahamishe vipi tukuabudu. Bimana hata hawa nao waliokuwa wana ilmu ya kutosha hawakujitungia wenyewe namna ya ibada, wakasema tutabuni namna ya ibada Mola wetu atapenda. Wao wamemwambia tufahamishe tukuabudu vipi. Manasik ni yale matendo yanayofanywa katika amali za hija. Kwa hiyo waliomba wafahamishwe wahiji vipi, na hao walioambiwa waitayarishe nyumba waisafishe kwa ajili yao, wawaelekeze vipi. Ndo kusilimu huku, wamejisalimisha. Kwa hiyo mambo yote wanapangiwa na wanaheshimu na kufuata mpango watakaopangiwa. Wa arina manasikana, tuonyeshe taratibu za kukuabudu, yani waallimna sharai ibadatika, tuelimishe sharia za ibada zako. Wa manasika hajina, na utufahamishe taratibu za kuhiji, hija zetu ziwe vipi, tuelekeze. Wa anta alaina, watubu alaina, na tunakuomba Allah tukikosea, tutakaporejea kwako ukubali toba yetu. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe Allah ni mwingi wa kupokea toba za waja wako na ni mwenye kuwarehemu. Tuba alaina, kubali toba yetu, warhamna, na uturehemu. Fa innaka azimul maghfira wasi'ur rahma, kwa sababu wewe Allah ni mwenye ukunjufu wa msamaha, unasamehe sana na pia una rehema nyingi zinazotosheleza. Unawarehemu viumbe wako, unawatoa kwenye maangamizi, unawapeleka kwenye mafanikio yao. Wameomba dua hizo watu wawili hawa. Watuba alaina innaka anta tawwabur rahim, yani tuba alaina warhamna, kubali toba zetu tutakapokosea na tukirudi kwako. Fa innaka azimul maghfira, wewe ni mkuu wa kutoa msamaha, unasamehe sana. Wasi'ur rahma, na ni mkunjufu wa rehma, unawarehemu sana viumbe wako, hupendi wapotee, hupendi waangamie. Rabbana, wakaendelea kuomba, ewe Mola wetu, wab'ath fihim rasulan minhum, tunakuomba watu wa hapa watakaoishi hapa uwateulie mtume miongoni mwao, mtume atakayetokana na wao. Ib'ath fil ummati almuslimati rasula, katika huu umma wa Waislamu hawa watakaozalikana hapa, Tunakuomba uwaletee mtume, uwateulie mtume, min anfusihim, anayetokana na wao wenyewe, mzawa wa hapa. Wa hadha min jumlati da'awatihima, hii ni katika jumla ya maombi yao watu wawili hawa, mtu na mwanawe. Wa hadha min jumlati da'awatihima almubaraka, hii ni katika jumla ya maombi yao yenye baraka. Fastajaba Allahu duaa, Allah alijibu dua zao hizi kama walivyoomba. Marekebisho kama vile tulivyopitia, mengine wameomba yakatiliwa comment, si kama hivi mtakavyo, bali nitafanya hivi. Lakini kwa ujumla dua zao zimekubaliwa. Allah amejibu dua yao bibathati siraji almuniri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kumtoa mahala pale mtume ambaye ni mwenye sifa za kwamba ni taa yenye kutoa nuru, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kazaliwa pale Maka, ana asili ya pale, ni kutokana na watu wanaoishi pale. Ni kwa sababu ya dua ya Ibrahim Allah akafanya hivyo, kajibu dua yake, akamleta pahala pale mtume anayetokana na watu wa pale. Yatlu alaihim ayatika, katika dua yao waliomba mtume wenyewe akija awasomee hawa watu wake aya zako. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awape elimu ya kujua kusoma na kuandika, ambao ndiyo chanzo cha elimu zote, na awafundishe hikma, ustaarabu wa uendeshaji jamii, masala ya uongozi. Yuallimuhumul Qur'ana, awaelimishe Qur'ani, aya za Allah ni maagizo ya wahi ambayo yamekuja kama kitabu, ni Qur'ani ndo aliyopewa mtume wa hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, yani yuallimuhumul Qur'ana was sunna almutahhara, awafahamishe Qur'ani na sunna. Hii Qur'ani ndiyo aya za Allah, lakini bila shaka hawa watu kwa sifa yao waliosifiwa ummiyuna, hawakuwa na asili ya elimu. Kwa hiyo watapata mafunzo na usimamizi wa kupata elimu kubwa kwa kuanzia kusoma, kuandika na kuhesabu. Watakapopata elimu ya kusoma, kuandika na kuhesabu, wataifahamu Qur'ani ambayo ndo aya za Allah na maana yake, na watapata kutokana na hiyo Qur'ani fani mbalimbali za elimu za mazingira yao, kama ambavyo sunna inatuonyesha. Baada ya kuja Qur'ani, wataalamu waliokuwepo katika eneo la Mashariki ya Kati tangu wakati wa ujahilia, taaluma yao ilipata baraka baada ya kupata mwongozo mpana kabisa katika Qur'ani. Wakapatikana wataalamu wa fani za kimazingira mbalimbali kwa sababu ya kuielewa Qur'ani. Wa sunna, na hii hikma ni sunna, na hii ni maana yake ule usimamizi wa jamii. Wamechukua principles za uongozi kwa huyu mtume, wakapata uwezo wa kujisimamia kama jamii, wakajua hii ni halali, hii haramu, hii ni sheria inatumika, pakifanyika hivi tunachukua utaratibu wa maamuzi na hukumu kama hii. Wakafundishwa vizuri mwenendo mzima mpana wa maisha ya jamii. Wayuzakihim, na wakaomba katika dua yao Ibrahim na mwanawe, huyo mtume utakayewatolea, moja katika kazi atakazokuja kufanya awatakase. Watakuwa ni watu wenye tabia chafu, utamaduni usioridhisha. Kwa hiyo aje awatakase kwa kuwapa mila nzuri, utamaduni mzuri na taaluma nyinginezo kama zilivyotajwa hapo nyuma. Wayuzakihim, huyo mtume aje awatakase, yani yutahiruhum min rijsi shirki, awataharishe kutokana na uchafu wa kishirikina, uchafu wa ushirikina. Awafahamishe ustaarabu, nyinyi ni viumbe, yupo muumba wenu, musiabudu vitu ambavyo mnatengeneza wenyewe, lakini wa kuabudiwa ni yule ambaye amewaumba na kuwaleta nyinyi hapa duniani. Kwa hiyo akawatakasa kutokana na uchafu wa tabia ya ushirikina. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe Mola wetu ni mwenye nguvu, ambaye hushindwi, hakuna wa kukushinda, hakuna wa kukupindua, wewe una nguvu. Lakini pia kwa nguvu zako hufanyi mambo ya vurugu vurugu tu, ubabe ubabe tu. Alhakim, unafanya kila jambo kwa hikma ya juu, kila jambo unalifanya inavyostahiki lifanywe. Alazizu alladhi la yuqharu wala yughlabu. Alaziz ni yule ambaye ana nguvu, ambaye hashindwi na yoyote, hawezi kutezwa nguvu na mwingine akatokea mwingine mwenye pawa kama yeye au kuliko yeye, haitotokezea. La yughlabu, hatoshindwa. Hapawezi kufanyika vita labda vya kumuondolea sifa au kumuondoa madarakani, halafu watakaofanya operation hiyo wakashinda wao. Allah ni Aziz Alghalibu alladhi la yughlabu, yeye siku zote ni mshindi na hakuna yoyote wa kumshinda. Alhakimu, Allah ni hakim alladhi la yafalu illa ma taqtadihi alhikmatu walmaslaha. Anapofanya Allah mambo yake hafanyi tu kwa kusukuma sukuma au kukurupuka, anafanya jambo hikma inakuwa inapelekea lifanyike hivyo, na kwa kuzingatia maslahi. Kila analolifanya Allah lina maslahi katika ulimwengu huu, sawa sawa kama watu watakuwa wanajua au hawajui kwa sababu ya mapungufu yao, lakini Allah anafanya jambo lolote lile kwa hikma na kwa kuzingatia maslahi. Haya ni maombi aliomba Nabii Ibrahim alayhi salam akiwa na mwanawe Ismail, ambaye Ismail ndo muasisi wa ule mji wa Maka. Kinachopatikana katika mafunzo ya aya hizi ni kwamba ajabu hawa wanaoitwa watu wa kitabu, ukweli huu umo katika vitabu vyao na wanaukataa. Na kwa sababu ya kuzingatia ukweli huu ndo maana wakaingiza mikono yao kwenye vitabu vya Allah, wakapotosha, wakafanya tahrif, wakafanya tabdil, wakafanya iftira, yani wamezua aya zao vichwani wakaziingiza kwenye kitabu cha Allah, na hiyo ndio inaitwa iftira, kuzua kitu ambacho hakikuwepo. Tabdil, wameingia kwenye kitabu cha Allah wakabadilisha, wakaipitia aya wakasema hapa neno hili tuondoe, tuweke neno fulani badala yake. Aya itabaki vile vile, lakini maana kwa neno waliloliweka itakuwa imepunguza makali kidogo. Wameshaipeleka ile aya kwenye maana wanayokusudia wao. Wamefanya kwenye vitabu vyao marekebisho kama hayo, tabdil. Na tahrif ni inawezekana aya ipo, wakasema hii aya nzima tuifute, lakini ili idadi ya aya kwenye hii sura ikamilike, tutatunga aya nyingine mpya tuiweke mahala hapa, hii tutafuta, tutaweka nyingine. Kwa hiyo wamefanya makosa kama hayo mpaka Taurati ikaonekana si Taurati tena, mna maneno ya watu ndani yake, na Injili ikaonekana si Injili tena, na mpaka sasa hata hayo majina yamepotea. Kitabu cha Wayahudi kinaitwa Talmud na kitabu cha Wakristo kinaitwa Bible. Kwa hiyo kimsingi wanafahamishwa hata na wao walilazimika wawe Waislamu, kwa sababu Ibrahim ndo huyu ameomba kwa Allah kizazi chao wao wenyewe wawili wawe Waislamu na kizazi chao wawe Waislamu. Hawa ni mtu na mtoto wake. Lakini wajukuu, Yakubu ambaye ndo kapewa hili jina la Israeli, Yakubu yeye mwenyewe ambaye ndo Israeli ni Muislamu, na watoto wake kabla hajafa Yakubu kawahusia, ambao aya hizi ziko hapa mbele kidogo tu tutazikuta. Mimi nikifa nyie mtaabudu dini gani? Mtamwabudu Mungu gani? Wakasema watoto wa Yakubu, tutamwabudu Mola wako mmoja na Mola wa wazazi wako Ibrahim na Ismaili na Isaka, Mola mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni Waislamu tunanyenyekea kwa Mungu huyo Mungu wako. Sasa hizi dini zao wamezizua wapi?
Na wanajinasibishaje na hao watu wema wakasema wao wanatokana na wazazi wao wema hao, halafu wanakataa ukweli? Inna dina inda Allahi lislam, dini halisi inayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu, viumbe kujisalimisha kwa muumba wao. Hii ndo dini. Faman yabtaghi ghaira lislami dina, mtu yoyote atakayejichagulia, atakayejishikia dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hakubaliwi kwenye hiyo dini nyingine. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akifa na hiyo dini yake aliyojichagulia isiyokuwa Uislamu, akhira anakuwa ni katika watu waliokula hasara. Kapewa umri wa kutosha, lakini baada ya kumaliza umri wake kaondoka duniani, hana faida yoyote, kapoteza kila kitu. Kwa maana hiyo kala hasara. Kwa nini wasielewe ukweli na wakakubaliana nao? Ndicho kinachoshangaza. Tukiendelea na aya zetu, Allah anasema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Huyu ndo Ibrahim, na huu ulikuwa ndo mwenendo wake. Ni mtu mnyenyekevu, mkweli, mwaminifu. Huyu ndo Ibrahim, na huu ulikuwa ndo mwenendo wake, yani ndo dini yake. Sasa Allah anasema hapa, waman yarghabu an millati Ibrahima, nani atakayeichukia mila ya Ibrahim? Ni nani atakayeichukia dini ya Ibrahim ambayo ni Uislamu? Wao wanasema Ibrahimu mzee wao. Kwa nini wanaichukia dini yake? Waman yarghabu an millati Ibrahima, ni nani atakayeichukia dini ya Ibrahim? Illa man safiha nafsahu, kama si mtu ambaye kaitia nafsi yake kwenye upumbavu, kajipumbaza. Hakuna mtu mwenye akili timamu akakataa mwenendo mzuri na tabia njema ya mtume huyu mtukufu, isipokuwa yule ambaye nafsi yake kaitia kwenye upumbavu, akaonekana kama hana akili vizuri. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika Ibrahim tulimteua hapa duniani, tukamfanya awe kiongozi kwa watu wengine, ni mja wetu mwema sana. Duniani kapata sifa na hadhi kubwa kabisa. Wa innahu, na hakika yake huyo Ibrahim, fil akhirati, kwenye maisha yajayo huko akhira, la mina salihin, wallahi yuko katika miongoni mwa watu wema mbele ya Allah. Hao watu wema kabisa wenye daraja za juu, Ibrahim ni miongoni mwao. Duniani kaweka jina na akhira ni katika watu wema. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, nani atakayeichukia dini ya Ibrahim kama si mtu aliyeipumbaza mwenyewe nafsi yake? Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa hakika tulimteua Ibrahim kuwa ni mtu mwema hapa duniani. Wa innahu fil akhira, na pia mja huyu huko akhira, la mina salihin, wallahi ni miongoni mwa waja wema kabisa. Idh qala lahu rabbuhu aslim, alipoambiwa Ibrahim na Mola wake silimu. Haina maana kwamba alikuwa kafiri ndo akaambiwa silimu. Aa. Idh qala lahu rabbuhu aslim, alipoagizwa na Mola wake nyenyekea, zidisha unyenyekevu, kuwa mtu uliyeelekea kwa Mola wako moja kwa moja. Qala, jawabu yake ilikuwa aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea kwa Bwana mlezi wa walimwengu, nimejitupa kwake moja kwa moja, na muabudu yeye na sitamshirikisha na mwingine yoyote. Kwa hiyo ni lugha ya hamasa. Aslim, kuwa mja mtiifu, mnyenyekevu, mkweli. Na akasema nimekubali kuishi hivyo, sitatenda makosa, sitashirikisha. Ndo Ibrahimu alivyokuwa. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, Suala hili la kunyenyekea kwa Allah, kuwa Muislamu totally, wasa biha, ye mwenyewe Ibrahimu alilihusia hilo. Wa wasa biha, alihusia watu kuingia kwenye Uislamu totally. Ibrahimu banihi, kalihusia hilo Ibrahimu kuwahusia wanawe. Ibrahimu alizaa watoto wawili wanaume, ni Ismail na Ishaqa. Kwa hiyo Ibrahimu kabla hajafa aliwahusia wanawe washikamane na Uislamu mpaka mwisho wa maisha yao. Wa Yaqubu, wa wasa biha Yaqubu banihi, na Yaqubu naye kabla hajafa aliwahusia wawe Waislamu watoto wake wote. Na Yakubu alikuwa na watoto wengi mashallah, kila mmoja kwa wakati wake. Sio kwamba walikutana pamoja Ibrahim na Yakubu wakakusanya watoto wao wakawahusia, hapana. Ibrahim kabla hajafa aliwahusia wanawe wasije wakakubali kufa nje ya mila ya Uislamu, kawaachia wasia huo. Na Yakubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahim, na yeye wakati wake wa uzee kabla hajafa kakusanya watoto wake akawahusia washikamane na Uislamu, wasije wakafa nje ya mila ya Uislamu. Ibrahim na Yakubu wasia zao za mwisho kwa watoto wao wamewahusia washikamane na Uislamu, wasije wakakubali kufa nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo kila mmoja kati ya Ibrahim na Yakubu wakati alipofanya wasia kwa wanawe aliwaambia, ya baniya, enyi wanangu, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud dina, Allah amekuchagulieni dini, mwenendo wa maisha yenu ya hapa duniani. Duniani pana dini nyingi, mnaweza mkazihusudu dini za watu wengine, mkapenda wanayoyafanya, lakini chonde chonde Allah Mola wenu amehusia dini anayoiridhia kwenu ni Uislamu. Ya baniya, enyi wanangu. Ibrahimu anasema kuambia wanawe, na Yakubu kasema hivyo hivyo kuambia wanawe, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumud dina, hakika Allah amekuchagulieni nyinyi dini. Japokuwa kuna dini nyingi duniani, lakini iko dini ambayo ndiyo chaguo la Allah. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, dini aliyokuchagulieni ni Uislamu, msije mkakubali kufa kwenye madini mengine hayo. Fala tamutunna, msije mkakubali kufikwa na mauti, illa wa antum muslimun, ila yakikukuteni mauti muwe mko kwenye Uislamu wenu. Unaweza ukawa Muislamu mzuri, mchapa ibada, lakini kwa sababu tu ya kuhusudu baadhi ya mambo ya watu wengine ukachomoka kidogo, ukaenda ukashirikiana na watu wengine kwenye mila zao, na mauti yakakufika huko, unahesabiwa wewe na wale ni ndugu, unakufa kwenye dini yao. Ulikuwa Muislamu kwa muda mrefu, lakini ukaja ukaukataa dakika zako za mwisho, unakufa si Muislamu, unakufa kwenye mila nyingine. Ndio maana Allah akasema kwenye aya 102 sura ya 3, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mola wenu, tahadharini na kuja kwenda kwake vibaya kadiri ya uwezo wenu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila mauti yakija yakukuteni mko juu ya Uislamu wenu. Yani wewe uwe Muislamu mpaka dakika yako ya mwisho. Mauti yakija yakukute wewe Muislamu, yakikukuta nje ya Uislamu unakufa si Muislamu, japo mwenyewe unajiita Muislamu. Kwa hiyo Yakubu kawaambia hivi wanawe, Allah kakuchagulieni dini anayoiridhia yeye, ishini kwenye dini hiyo. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msijekubali kufa kwenye mila nyingine, ila mauti mjitayarishe na mjiandae. Hakuna mtu anayejua kabakisha dakika ngapi za kuishi.
Kwa hiyo wewe uwe Muislamu na uende na Uislamu wako kila mahala. Ikitokea sababu ambayo ndio itakuwa mauti yako, yale mauti ya kukute wewe ni Muislamu. Yakaja yakakukuta mauti pahala si pa Uislamu, unakufa si Muislamu. Msije mkakubali kufa pengine. Mnatakiwa mumaintain Uislamu wenu mpaka dakika ya mwisho ya uhai. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-mautu, wanaambiwa watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, am kuntum shuhadaa, au nyinyi mlikuwepo? Shahid bimaana hadir, mfahamiana? Nyinyi mlikuwepo. Idh hadara Yaqub al-mautu, wakati Yakubu yalipomfika mauti, nyinyi mlikuwepo. Yakubu ndo Israeli huyo, na hawa wanaitwa Bani Israeli, watoto wa Israeli, yani wamezalikana na matumbo ya Israeli. Sasa wanaulizwa hawa wanaojinasibisha na watu wema, lakini wakawa wao ule wema weshaukataa, lakini hiyo batili walionayo wao ndo wanasema sisi tuko sawa, ndio watoto wa Mungu na vipenzi vyake, na wao ndo wanasema pepo ni kwa ajili yetu na hatoingia mwingine. Sasa hichi mlicho nacho nyinyi mmekipata wapi? Kitabu gani mmechukua haya? Mtume gani kasema maneno haya mnayosema nyinyi? Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almautu, nyinyi mlikuwepo alipofikwa Yakubu na mauti? Pale Yakubu anakufa, nyinyi kwani mlikuwepo? Idh qala libanihi, Yakubu wakati alipofikwa na mauti alikusanya wanawe wanauguza baba yao, akawaambia wanawe katika dakika zake hizo za mwisho, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi ndo naondoka, lakini mimi nikiondoka mtaabudu dini gani baada yangu? Mtamwabudu Mungu gani baada yangu? Maana shaona utata wa wanawe tangu mapema, wasumbufu wasumbufu kidogo. Akaogopea yeye yupo kaona masumbufu ya watoto. Je, akiondoka si wataona sasa wako huru wafanye watakavyo? Kwa hiyo huu wasia wake kwa wanawe. Na wanaambiwa Mayahudi wa sasa wasome wasia wa Yakubu ambaye ndo anaitwa Israeli. Huyo baba yenu, nyinyi ndo Bani Israeli. Huyo Israeli wakati anakufa kawaambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, wanangu nikiondoka mimi hapa mtaabudia nini nyinyi? Mtamwabudu nani? Qalu, watoto wake wote wakajibu, naabudu ilahaka, usijali baba, sisi ukiondoka tutamwabudu Mungu wako huyo huyo. Naabudu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na ambaye ndiye Mola wa wazazi wako ambao wewe umezalikana kutokana na wao, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Tutamwabudu Mungu aliyeabudiwa na Ibrahim ambaye kaabudiwa na Ismail na Ishaqa. Ibrahim ndo baba, hawa wawili Ismail na Ishaqa watoto wa kuzaa wa Ibrahim. Na huyu Yakubu ni mjukuu wa Ibrahim kwa huyu mtoto wake wa pili Ishaqa. Ishaqa ndo kamzaa Yakubu. Yakubu ndo anayesimuliwa hapa, anahusia ni mjukuu wa Ibrahim kwa mtoto wake wa pili. Kwa hiyo watoto wa Yakubu ambao ndo watoto wa Israeli wamenyoosha maneno walipoulizwa, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi naondoka hivi, mutaabudia nini? Mutamuabudu nani nikiondoka? Qalu, watoto wakasema, naabudu ilahaka, tutamuabudu Mola wako, wa ilaha abaika, ambaye ndiye Mola wa wazazi wako ambao umezalikana kutokana na wao, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Wazazi wako ni Ibrahimu ambaye ndo babu yake Ishaqa, na Ismail ni baba yake mkuu, kaka wa baba yake mzazi, na Ishaqa ndo baba yake mzazi Yakubu. Kwa hiyo huyu Mungu aloabudiwa na wazazi wako tutaendelea kumwenzi, tutamwabudu huyo. Ilahan wahida, Mola mmoja tu, la ilaha illa huwa, hakuna mola zaidi ya huyo. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tunanyenyekea kwa Mungu huyo. Sisi ni Waislamu, Kwa hiyo watoto wa Israeli ni Waislamu. Hawa Waisraeli wa sasa wanaukataa na wanaupiga vita Uislamu, si wanapiga vita dini ya wazazi wao? Mnafahamu Qur'ani ndio inasema hivyo, na haya yamo kwenye vitabu vyao. Lakini ili vitabu vyao visifanane na Qur'ani, ukisikia wamefanya kazi ya kuvichakata, wamefutafuta hivi vitu ambavyo vikikutwa mle vitakuwa vinaashiria kufanana na Qur'ani. Yuharifuna alkalima amma wadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Wamefanya kazi watu wa kitabu wa kupotosha maneno ya vitabu vya Allah na wakaacha fungu kubwa la mawaidha ya vitabu hivyo, wakatupilia mbali ili visifanane na Qur'ani, wapate sababu ya kuikataa Qur'ani. Lakini kiasili dini inayokubalika mbele ya Allah na dini ya wazazi wao ni Uislamu. Wanauchukia kwa maslahi yao ya dunia tu. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba almautu, au nyinyi mlikuwepo, ukaidi wenu huu mlionao, utafikiri mulikuwepo. Idh hadara Yaquba almautu, mulikuwepo yalipomuhudhuria mauti Yaqubu. Idh qala libanihi, alipoambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, wanangu mtaabudu nini nikifa mimi? Qalu, wakasema, na'budu ilahaka, tutamwabudu mola wako, wa ilaha abaika, ambaye ndiye mola wa wazazi wako, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, Ibrahim na Ismail na Ishaqa, ilahan wahida, mola mmoja tu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tunanyenyekea kwa mola huyo, kwa Mungu huyo. Sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Mungu. Tilka ummatun qad khalat. Sasa ikiwa watu wa kitabu watajinasibisha na watu wema, familia ya Israeli, kwamba ndo asili ya wazazi wao, haiwasaidii kuwa wanatokana na watu wema madamu wao wenyewe wameukataa huo wema. Ndo Allah akatoa maamuzi yake asema, tilka ummatun qad khalat, nyinyi kujinasibisha na watu wema haikusaidini kitu, wakati nyinyi huo wema mmeshaukataa. Huo ni umma umeshapita kwa zama zao na wameshafanya mazuri ya kwao. Mazuri yao hayatounganishwa wala hayatohusishwa na nyinyi. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma wa watu wengine umeshapita katika zama zao. Laha ma kasabat, ni yao wenyewe walioyachuma. Mazuri yao yatawafaa wenyewe, hamtogaiwa nyinyi kwa sababu ndo mmezaliwa na hawa. Yani kama baba ni mwema akazaa mtoto mkorofi, huu wema wa baba haumsaidii huyu mtoto mkorofi, na ukorofi wa mtoto hautomdhuru baba kwenye mema yake, haumharibii baba wema wake. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma mwingine ambao umeshapita, wakati wao wameutumia na amali zao wamefanya, maslahi ya kazi zao yatawafaa wenyewe. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mliopo sasa ni yenu wenyewe mnayoyachuma, yatawahusu nyinyi wenyewe. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hamwendi kuulizwa nyinyi kuhusiana na walichofanya waliopita kabla yenu, hata kama mnajinasibisha na wao kuwa ndio wazazi wenu. La tusaluna, hamwendi kuulizwa nyinyi amma kanu ya'malun, kuhusu waliokuwa wanayafanya. Bimaana amali zao zinawahusu wenyewe, nyinyi hazina mahusiano nanyi hata kidogo. Nyinyi mtaulizwa kwa yenu na wao wataulizwa kwa yao. Aya hii ya 130 na zinazofuata inshallah tutakuja kuzitolea maelezo yake katika darasa ijayo. Kwa leo inshallah turudie tu kwenye hizi aya tulizozisoma mpaka hapo 129 ili tuweze kudhibiti maana ya maneno. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, kumbusha ewe Muhammad katika hichi kitabu chako, Ibrahimu aliponyanyua foundation ya Al-Kaaba, min albaiti, aliponyanyua alqawaida foundation min albaiti, ya hili jengo ambalo ndo hiyo Alkaaba. Wa Ismailu, alifanya kazi hiyo akiwa na mwanawe Ismail. Rabbana taqabbal minna, walikuwa wanaomba, ewe Mola wetu tutakabalie. Kwenye sura ya 35 aya ya 10 kama sijakosea, Allah anasema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, maneno yenu mazuri kwa Allah yanafika, yanapanda, ikimaanisha dua. Msifikiri mnaomba sana halafu yale mnayoomba hayawi mkasema sisi hatusikilizwi na Allah, tahajui tunasema nini. Maneno yenu kwa Allah yanafika yote. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatoi lafdhi yoyote kinywani akatamka neno isipokuwa limeandikwa. Kwa hiyo rekodi ya maneno anayosema mtu inakwenda kwa Allah. Kwa hiyo maneno yenu kwa Allah yanafika. Wal amalu salihu yarfa'uhu, lakini amali njema ndizo zinazoyanyanyua maneno. Kwa vile mkiwa na haja zenu mkataka kujikurubisha kwa Mola wenu, mkamwambia maneno yenu, malalamiko yenu, dua zenu, haja zenu, maneno yenu yanafika, lakini muambatishe maneno yenu na matendo mazuri. Hawa wametenda matendo wakaambatisha na maneno yao mazuri. Kwa hiyo maneno yanakuwa kama ni kifungashio kinachukua nani, amali njema inakuwa ni kifungashio kinayachukua maneno mazuri yanakwenda kwa Allah. Lazima uwe na amali na matendo. Maneno yako yaambatane na matendo, ndio yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo hawa wamefanya yote mawili, kazi wamefanya amal, halafu wakaambatisha na maneno yao mazuri kwa unyenyekevu kabisa. Rabbana taqabbal minna, Mola wetu tutakabalie kazi yetu hii. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu, unasikia yanayosemwa na ni mjuzi, unajua dhamiri za wasemaji, unajua siri na dhahiri zao. Rabbana, ewe Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, tujalie sisi kuwa Waislamu wawili. Wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, na katika kizazi chetu kiwe ni umma uliojisalimisha kwako. Kifanye kizazi chetu kiwe ni kizazi cha Waislamu. Wa arina manasikana, na tunakuomba Mola wetu utufahamishe namna ya kukuabudu. Tuletee mwalimu atufundishe tufanye vipi ili tukuabudu kwenye ibada za hapa. Watuba alaina, na tukikosea tukirudi kwako tukubalie toba yetu, tusamehe. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe Mola ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye rehema. Rabbana wab'ath fihim rasula, Mola wetu hapa tunategemea patakuwa na mji, wataishi watu. Kwa hiyo watolee watu watakaoishi hapa mtume, minhum, anayetokana na wao wenyewe, ndugu yao. Yatlu alaihim ayatika, mtume huyu aje awasomee aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, awafundishe elimu, walhikma, awafundishe na uongozi. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na kasoro mbalimbali za ujinga na tabia mbaya. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe Allah ni mwenye nguvu na unafanya mambo yote kwa hikma ya hali ya juu. Kwa leo inshallah tuishie hapo aya 129. Tutakuja kuendelea na aya zinazofuata darsa ijayo. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana haya, ukiwa uko mbali nitakuwa sikusikii vizuri, bora sogea kidogo, masikio yangu hayana chaji.
Baadhi ya walimu wanatuambia kuja msikitini kisha kutia nia fika hapa Allahu Akbar inatosha. Pia kuna wengine wanakwambia
Ni sahihi.
Na kama mimi sitii nia, kwa maana kwenye mambo yangu ya sunna na faradhi,
Kuna hadithi inasema innamal a'malu binniyati. Nafikiri msimulizi wake ni Umar ibn al-Khattab. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo ya mtu yoyote yanachukuliwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia yake. Na mtu yoyote anapofanya jambo huwa nia anayo. Likulli mri'in ma nawa, kila mtu huwa anayo nia alionuia kwenye analolifanya. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye target yake ni kupata ridhaa ya Allah na kumfata mtume wake, hiyo ndo nia yake ikawa hiyo, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hijra yake itafika huko alikolenga, yani ni target yake hiyo, atakuwa kasibu kapata. Waman kanat hijratuhu lidunia, mtu yoyote ambaye lengo lake ni maslahi ya dunia, yusibuha, dunia itamsibu, yani atapata hiyo dunia yake, maana ndo alokusudia. Au imraatin, au hijra yake target yake ni mwanamke, yankihuha, atampata huyo mwanamke, atamuoa. Watu wa sasa hata kuoa hawataki, yeye akishampata tu ndo lengo lake, atampata. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, lengo la mtu kumpeleka kule kwenye alikolenga. Sasa nia ni muhimu kabla ya kila kitendo, tena ni faradhi au inaikuwa ni nguzo kabla ya kwenye kila kitendo unachofanya, lazima uwe unayo nia. Hapa panatakiwa efficiency kwenye utendaji, panatakiwa hudhurul qalbi, moyo wako uwe hadhir wakati unapofanya mambo yako, usisukume sukume kwa mazoea tu. Lakini vitabu vya fiki vinatuambia mahalu halqalbu, mahala pania ni moyoni. Ule moyo unadhamiria sasa nafanya kitu fulani kwa nia fulani. Si lazima tena ufanye zogo, uwashughulishe na watu wengine, uwatambulishe na nuia kufanya kitu fulani. Moyo wako useti, nafanya hichi kitu kwa shughuli fulani. Allah anajua. Mahala pania zote ni moyoni. Sasa hapa kwenye hitilafu, si talafudhu biha sunna na nini, hayo mambo ndo watu wanayo hitilafiana. Sio lazima uje hapa kwenye safu na waitu uswali uswali, alafu mtu ana ghairi, nimekosea, anaanza tena upya uswali, ajua anajiseti. Moyo wako mwenyewe useti, nafanya nini na kwa ajili gani? Lakini nia lazima iwepo wakati unafanya jambo. Kwa hiyo unatoa sadaka, moyo unauambia, unauamrisha, unfiquhu fi sabilillah, hichi kitu ninakitoa kwa ajili ya Allah. Maana kitendo cha kutoa tunaweza tukafanya wengi, lakini wengi sisi kila mmoja ana nia yake. Mwingine ana nia sa namsaidia huyu mtoto yatima, nataka radhi ya Allah kwa kumsaidia mtoto yatima. Na mwingine atamsaidia mtoto yatima, namtaka huyu mtoto yatima awe mtumwa wangu, nimtumie. Nikimpa ofa mara mbili tatu, sameni nitamtuma, atarejesha vyote hivi nilivyompa kwa kazi atakazonifanyia. Nia, mmenifahamu vizuri? Kwa hiyo kutoa, watu wengi wanatoa, lakini wanaosibu kupata thawabu ya kutoa kwao ni wale walionuia kutaka radhi ya Allah. Mahala pania moyoni, sio kufanya zogo kelele ukatamka. Wengine hawajisikii wamefunga saumu mpaka wanuizwe msikitini. Hanjoni tutie nia. Nawaitu nawaitu sauma ghadin sauma ghadin. Yaani miaka yote wewe unuizwe mtu mmoja wewe. Hii ni ya aina hii, hata umo moyoni mwenyewe haimo. Maana kama unayo moyoni huhitaji tena kila siku ukaririwe. Mwenyewe tu unakusudia, una intention, kesho naamka nafunga. Sasa hivi nakwenda kusali witri. Na ukifika pale unaiseti nafsi yako, hapa niko kwenye mbele ya Mola wangu, naswali witri, naswali tarawehe, naswali alasiri, naswali isha. Nia mahala pake moyoni. Umenifahamu? Haya, kidogo umekinai au una mushkil? Haya basi inshallah.
Lakini hapo napenda kusalia
Unapata chochote? Unapata chochote? Maana nimekwambia, nasema mara nyingi, tunaweza tukafanya watu wengi tendo moja, lakini thamani ya kazi yetu inatofautiana kutokana na efficiency, ule ufanisi wa utendaji tunatofautiana. Sasa ukifanya haijambo utalipwa haijambo. Watu wa kule Pemba wanamsema, wasema ukilima pantosha, wajavuna pankusha. Yaani upiga jembe lako hapa na pale, hapa panatosha hapa, unaenda zako. Na siku ya kuvuna ndio hivyo hivyo, utakuja zako na pakacha yako unavuna, hapa amekwisha.
Kwa ya kumaliza muda
Ha?
kujua.
Moyo wako nakwambia ule moyo wako unaurekebisha kila unalolifanya. Kwanza unatakiwa uwe mwerevu. Ndio maana nikasema ili ufanye jambo la faradhi, elimu ya ile faradhi yenyewe lazima uwe nayo. Kwa hiyo binafsi yale mambo ya kutia udhu, ujue hii kitendo hichi ni nguzo, hii ni sunna, sunna hii ni haia, hii inakuwa ni baadhi, sunna hii iko hivi na hivi. Uwe mwerevu na hayo kuchagua. Na unaswali swala yako, lakini unaweza ukapitikiwa ukafanya makosa. Sasa ukifanya makosa, nafsi yako hiyo inajua nimeshafanya mistake. Kurekebisha kwake hapa lazima nitakapomaliza swala kwenye sijida sawa, au hili kurekebisha kwake italazimika nilirejee, raka nzima imenipita. Wewe uwe una elimu na hayo mambo, usiwe unakwenda kufuata watu tu wakiinama wakiinuka, wakimaliza na wewe unamaliza, kumbe wewe bado unadaiwa. Na ilikuwa ni jambo dogo tu urekebishe, hata hilo hukulijua ukaondoka, utapata kidogo, uondoki patupu, utapata kidogo, lakini hutopata kama aliyefanya vizuri. Umenifahamu? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.